Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na yule jamaa ex wake Hamisa Mobetto, Kevin Sowax, mnamkumbuka? Kwa sababu jamaa alitambulishwa na Hamisa na baada ya kuachana na Hamisa kidogo wa Tanzania tumempotezea kabisa yule jamaa. Tumempotezea kabisa yule jamaa. Yule jamaa anaingia kwenye mahusiano na Hamisa alikuwa na followers sijui 10,000 na ngapi bwana, lakini baada ya siku kadhaa tu akafikisha followers kama 100,000 na kitu. Unaona bwana. So baada ya kuwa ameachana na Hamisa hadi sasa hivi pia bado yuko na followers hao 100,000 na kitu. Kevin Sowax. Sasa huyu jamaa bwana ameweza kuona zile shamla shamla za siku ya jana, juzi pia tunaenda mpaka tarehe 19 siku ya harusi ya Hamisa Mobetto. Anaziona zote hizo, ratiba nzima, maandalizi ya harusi na nini, na mamake pia Hamisa anasema tayari ndoa ishafanyika, vitu vingi kwa kweli. Sasa hivi watu wengi wana kitu ambacho kinazungumziwa ni ndoa hiyo ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki. Sasa yeye kama ex ameweza kuona na yeye ndo by the way mtu wa mwisho ambaye Hamisa alituonesha kuwa yupo naye kwenye mahusiano na akamtambulisha pia, wakaja mpaka nyumbani na wakafanya vitu kadha wa kadha. Achana na kina Rick Ross, achana na wakina nani, ilikuwa ni tetesi tu, lakini huyu yeye alitambulishwa kabisa na Hamisa kuwa yeye ni mpenzi. Sasa baada ya huyu manake Hamisa akajipachika kwa Aziz Ki. Sasa huyu jamaa ameweza kutia neno kuhusiana na kile jamaa anaonesha ameposti emoji ya kulia, popcorn, alafu akasema love is everywhere, love is everywhere, love is everywhere, kwamba mapenzi yako sehemu yoyote, mapenzi ni popote, ya mapenzi ni popote, au upendo ni popote, mapenzi ni popote. Akaweka emoji ya kulia na popcorn, kitu ambacho Watanzania wameona huyu jamani kama anaumia kuona Hamisa bwana kampiga chini. Sasa hivi Hamisa yupo na kwa Aziz Ki. Ndio maana jamani kama anaumia kwamba okay, hakuna shida, mapenzi ni popote, kwamba Hamisa ameachana na Aziz Ki, Hamisa amepata Hamisa kaachana na Kevin Sowax kampata Aziz Ki. Kevin Sowax naye ameachana na Hamisa, labda yuko kwenye mahusiano au atapata mahusiano na mtu mwingine tena. Ndio maana anasema mapenzi ni popote, hakuna shida, hakuna namna. Hamisa nenda na kutakia heri, lakini mapenzi ni popote, kwamba it means hata yeye ipo siku atapata wa kwake au ameshapata wa kwake. Ndio maana anasema mapenzi is everywhere. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, hapo Watanzania wamekuja na kuchukua hiyo na kuposti, alafu anakuja na kusema kwamba anatamani nimuone akilia live huyo. Huyu akasema pia kwamba ila sijui kwa nini mimi nilimpenda sana Kevin Sowax awe kwamba mimi nilimpenda sana Kevin Sowax awe mume wa Hamisa Mobetto. Basi tu siwezi jua walikoseana nini ambacho Aziz Ki kwamba siwezi jua walikoseana nini na kwamba nacha Azizi ajinyakulie mke, lakini hapa labda akaonyesha kwamba acha Azizi ajinyakulie mke. So huyu hapa anasema yeye binafsi alimpenda sana Kevin Sowax na alitamani sana Kevin Sowax awe mume wa Hamisa Mobetto. Sema ndo hivyo, hawezi kujua siri ya ndani nini kilichotokea mpaka wakakosana na Aziz Ki akajichukulia mke. Huyu akasema kwamba hata mimi aisee nilitamani sana Hamisa awe na Kevin Sowax, kwa sababu kwamba na mimi pia hivyo hivyo, alafu ndo alitakiwa awe na Hamisa basi tu yani, kwa sababu kwamba haki kabisa, hata mimi nilimpenda sana huyu kaka, ila ndo hivyo, siri ya mtungi maidia, kwa sababu kwamba yani waliendana hadi raha, muonekano na kila kitu, mashallah.
Kwa sababu kwamba wewe ndo mimi, yani katika mahusiano ya Hamisa niliyoyapenda sana ni hayo na huyo kaka. Yakasema kwamba sana tu walipendezana mno. Yakaza akasema kwamba sana tu, alafu akamtagi hapa Kevin Sowax akaweka emoji ya upendo na kulia. Sasa kwamba in short walipendezana sana. Kwa sababu kwamba hata mimi yani waliendana sana ise. Hii ya sasa hapana. Kama mtu na mdogo wake vile. Yakasema pia kwamba ni mzee wa mjini huyo. Baba wa Nigeria wengi wazee wa scam. Matapeli yani. Yakasema pia kwamba huyo sio Nigeria, ni Mtogo. Yakasema kwamba halina pesa hilo li Kevin Sowax. Yakasema kwamba tuko wengi sana maidia ambao tulipenda hiyo couple ese. So watu wanasema eti Kevin Sowax kilichomfanya Hamisa akamwacha ni maokoto, hana pesa. Pesa zake ni za kudunduliza dunduliza. Sasa Hamisa anataka hela. Huyu akasema pia kwamba huyu dada bwana apewe tuzo ya udangaji. Akasema kwamba anza na ndugu zako kwanza. Kwa sababu kwamba utakuwa Yakasema pia kwamba mdangaji kama mdogo wako. Kwa sababu kwamba kuna wadada huko mtaani ni wadangaji kuliko hata Hamisa, ila ni vile tu hawajulikani. Kwa sababu kwamba wewe ndio unaye kwamba wewe ndio unaye danga na wanaume wenzio. Yaani mwanaume mzima mwenye akili timamu kabisa unakaa mitandaoni una comment ujinga tena kwa mwanamke. Mwanamke wako ana shida, yuko na shoga yake ndani. Akaweza pia kwamba wewe ni shoga, hakuna mwanaume anayecomment hivi isipokuwa mashoga. Sema kwamba mjinga mmoja wewe, unamuonea wivu mtoto wa kike. Huyu hapa amejuta. Amejuta kucomment kwamba eti Hamisa Mobetto ni mdangaji, apewe tuzo za udangaji. Yakasa pia kwamba mimi homegirl, kwamba mimi nachojua huyu Kevin Sowax waliendana sana na Hamisa. Yakasa kwamba waliendana mno kimuonekano, ila hakumpenda kwa dhati, ndio maana alimwacha. Katika mahusiano mwanaume ana nguvu kubwa sana. Naona bwana. So yeah, watu wanaonekana walimpenda sana Kevin bwana.